Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 26. Nataka kusoma neno hili alafu niombe. Nina vitabu vitatu ambavyo ni mbegu ya siku ya leo ninapowapa ipate kumea na kupandwa zaidi ndani mwenu. Upatie Mungu nafasi. Usione kana kwamba unatembea na Mungu kama mtu wa kusukumwa. Ni vizuri kupatia Mungu nafasi. Umsikilize mpaka umalize. Unaweza kuwa unataka kwenda kulima, lakini usikie ibada imeanza. Mwingine anasema nitachelewa kwenda kulima kwa sababu wengine watapanda kuliko mimi. Ndio sababu mambo yenu hayaendi vizuri, ni kwa sababu ni kama mnamuhonga Jehova. Nimewaambia hapo awali, kuna dada ambaye Mungu alinishuhudia habari yake Jumamosi, na Mungu akanionyesha kwamba naona mtoto anachomeka. Tulikuwa tu hapo, na kweli asubuhi mtoto akaanguka kule sehemu ya mbali sana, kule sehemu ya Ukambani. Kweli mtoto akaanguka kwa maji asubuhi yake Sunday. Sasa nikasikia mtu anauliza kama nabii aliona mbona hakuzuia? Nataka kuambia hivi mbele za malaika na mbele za Mungu, mimi ni prophet na mimi sizuii. Wewe ndiwe wa kwanza uzuie na mimi niweke muhuri. Mungu alienda akamwambia mtumishi wake, nenda kwa Hezekia umwambie asiporekebisha mambo ya nyumba yake kufa atakufa. Na kama angerekebisha angekufa. Kuna watu ambao Mungu anakupa message lakini wanaichukua kuwa very light ama wanaidharau, hawaichukui kuwa na nguvu. Na pia Biblia yenyewe inatuambia mwenyewe anaruhusu mambo haya yatendeke ndio wengine waamini. Nabii hana uwezo wa kuzuia, hana uwezo wa kuzuia lolote. Lakini aliye na uwezo wa kuzuia ni yule ambaye amepokea ile message. Ukisikia jambo linakuja, ni kama mimi ni mgeni kwako na kuambia funga mlango, wezi wanakuja na uache, si watakuja tu. Sababu mimi sijui vile wewe unafunganga mlango yako. Kwa hivyo nataka kuambia mambo mengi, wache ya mtoto mengi, hata mvua kunyesha inanyesha. Lakini wakati imenyesha nina mamlaka ambayo Baba alinipa kusimamisha anga. Ni wangapi wenye Mungu ananionya kwao yanatendeka, wanarudi wanalia. Ukisikia neno kwa Mungu anaongea, lichukulie la maana na uulize maswali. Ujiulize mwenyewe, niliponena na ile dada, alirudi akaniuliza cha kufanya, alinyamaza. So sijui aliombaje. Watu wanasikia neno hawataki kuuliza nabii, nifanyaje? Afadhali hata Nicodemus, wakati aliambiwa kwamba hutaona ufalme wa mbinguni, alimwendea Yesu usiku akamwambia, Rabi, nitafanyaje nipate kuona ufalme wa mbinguni? Kazi ya nabii ni kukueleza jambo la leo na kesho, na usipozingatia mwenyewe linakuja ndio unabii ukamilike. Malaika walimkujia Mary wakamwambia utapata mimba. Si alipata mimba? Si malaika walibeba, alipata. Malaika wakaja wakamwambia utazaa mtoto mwanaume, na akazaa.
Hawakumwambia hutazaa msichana. Nabii ni kudeliver message. Mimi ni mtumwa tu. Nikueleze alafu wewe mwenyewe tukutane wawili uniulize tufanyaje. Kama dada mwenye amenitumia 2000 kutoka Nyeri. Yeye tu ni kwa simu na ana ushuhuda wake. Masaa inafika nitampigia simu mwenyewe ajieleze. Ana furaha kwa sababu hako anabarikiwa na mtoto. Lakini alituma sadaka ya mtoto. Then amebarikiwa na amenitumia msaada. Ametuma 2000 kwa nini? Hata mimi nimetoa 2000 asubuhi. Nikasema enda mnunue mafuta tuweke generator nihubirie mtu aliye pale nyumbani mwenye anapenda kusikia neno bure. Ujue hili neno limekuja kwako na gharama. Ni gharama. Usidhani ni bure, ni gharama. Hata ukiwa pale nyumbani ili neno ni gharama. Kwa sababu kama ni stima inalipiwa token. Kama ni mic kama hizi natumia betri za kununua, gharama. Kwa hivyo neno la Mungu ni gharama. Usidanganywe, si gharama. Linakufikia kwa gharama. Neno la Mungu ni gharama. Kwa hivyo injili si bure. Neno la Mungu nilipookoka, Mungu aliniambia ni gharama, na kweli ni gharama. Usidanganywe, ni gharama. Biblia inasemaje mstari wa kwanza? Kwa ajili hii mpende Bwana Mungu wako na kushika siku zote mausia yake. Shika siku zote, si siku moja. Shika siku zote mausia yake. Hivyo ndivyo maandiko yanasema, shika siku zote mausia yake na amri zake na hukumu zake na maagizo yake. Amri, hukumu na maagizo umevishika. Lazima ujue utahukumiwa. Lazima ujue uwe na amri zake na uwe na mafundisho yake. Biblia inasema nanyi jueni leo, leo jueni, kwa kuwa sisemi sasa na vijana vyenu ambao hawakujua wala hawakuona adhabu ya Bwana Mungu wenu, ukuu wake na mkono wake wa nguvu na mkono wake ulionyoka. Number 3, na ishara zake na kazi zake alizofanya Farao mfalme wa Misri na nchi yake yote katika Misri, na alivyofanya jeshi la Misri, farasi zao na magari yao, na alivyofanikiza maji ya bahari ya Shamu walipokuwa wakiwaandamia, samani, na alivyowaangamiza Bwana hata hivi leo, na mambo aliyofanya samani aliyowafanyia ninyi barani hata mkaja mahali hapa, na alivyowafanya Dathani na Abiramu mwana wa Eliabu mwana wa Rubeni, nchi ilivyofunua kinywa chake akawaeleza, na walio nyumbani mwao na hema yao na kila kitu kilichokuwa hai kikawafuata katikati ya Israeli yote. Number 7, lakini macho yenu yameiona kazi kubwa ya Bwana aliyoifanya yote. Number 8, kwa hivyo angalieni maagizo yote niwaagizayo leo, mpate kuwa na nguvu na kuingia kuimiliki nchi mwivukiayo kuimiliki. Number 9, nanyi mpate kuzifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi Bwana alivyowapia baba zenu, na kuwa atawapa wao na kizazi chao, nchi imiminikayo maziwa na asali. Kwa kuwa nchi mwingiayo kuimiliki si mfano wa nchi ya Misri mliotoka, uliokuwa ukipanda mbegu zako humo na kuinyunyizia kuinyenyelezea kwa mguu wako kama shamba la mboga. Namba 11. Lakini nchi mwivukiayo kuimiliki ni nchi ya vilima na mabonde, nayo hunywesha maji ya mvua ya mbinguni, nayo nchi itunzwayo na Bwana Mungu wako. Macho ya Bwana Mungu wako ya juu yake tangu mwanzo wa mwaka hata mwisho wa mwaka. Nitaendelea kuisoma mstari wa 23. Ndipo Bwana atakapo wafukuza mataifa haya yote mbele yenu, nanyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita ninyi. Kila mahali mtakapo kanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu. Tokea hilo jangwa la Lebanon na tokea mto wa Frati mpaka bahari la magharibi itakuwa ndiyo mipaka yenu. Hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu. Bwana Mungu wenu atawaweka utisho wenu, kuhofiwa kwenu juu ya nchi yote mtakayo ikanyaga kama ilivyoambiwa. Nataka tuelewe habari hii. Biblia inasema 26, angalieni nimeiweka mbele yenu hivi leo baraka na laana. Baraka ni hapo mtakapo sikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo, na laana ni hapo msiposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkigeukia katika njia niwaagizayo leo, kwa kuandama miungu ya mababu ama miungu mingine yeyote. Kwa hivyo Baba, bariki neno, tuombe kwa sababu ya neno la siku ya leo, ili Mungu akatufanye bora kuliko wengine ama kuliko mataifa. Tuombe. Ee Bwana muumba mbingu na nchi, nakushukuru kwa wakati na saa ambao Bwana umenipa kusimama mbele za walio nyumbani, kazini, kwa biashara, hospitalini, kwa barabara, walio kazini wote. Baba, asante maana wananisikiliza. Neno hili ambalo umenipa leo, wacha liwe la uguzo na baraka, likawasaidie mfalme wa majeshi, na liwatie nguvu katika jina kubwa lako Yesu nimeomba na kusema amen. Wakati mwingine tuangalie maandiko kwa utiifu. Mioyo zetu zisikie neno, mioyo zetu zipokee neno, mioyo zetu zibarikiwe kwa utiifu wa imani. Biblia imesema umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Penda Bwana Mungu wako kwa akili zako zote, kwa fedha zako zote, kwa umaskini wako wote, Kwa utajiri wako wote, mpende Bwana Mungu wako. Utampenda Bwana kwa njia ipi? Bwana hujia mfano wa mwanadamu. Yeyote asimamaye mbele za Bwana na kulitangaza neno la haki la Jehova anakuwa amekubalika. Mimi ningependa kuwa challenge ya kwamba unaweza ona mtu akiwa jirani yako na akaanza kuhubiri, jana amekuwa kwa vita vikali. Jana mlimsema ni mtenda dhambi. Jana mkasema yeye ni mharibifu, yeye ni mtenda dhambi. Ukampata na Biblia anahubiri leo na jana alikuwa hivyo, usimdharau. Mungu anaweza tumia chombo kidhaifu kikuletee message ukose kuelewa. Biblia inasema habari ya mtumishi wa Mungu anaitwa Eliya. Mungu alimwambia Eliya, nenda ujifiche katika mto, lakini utalishwa na kunguru. Kuna mtu ambaye anaweza kuokoa lakini umemdharau, yeye ni kama kunguru, lakini amekuletea message yani inaweza kujenga. Amekuletea ujumbe, amefanana kama chokora. Yeye hana umbo wala uzuri, hata tumuonapo hatuwezi mtamani, lakini kumbe ni malaika. Malaika watakuja mbele zako wamevaa nguo nyeupe. Malaika watakuja mbele zako wamevaa vizuri. Malaika watakuja mbele zako kwa mfano, kwa kitu ulichokichukia. Inawezekana ni kanisa ulilolichukia. Inawezekana kuna watu ambao hubadilisha wachungaji wao. Lazima uvalishwe matambara, lazima upakwe uchafu. Ukiangalia huna uchafu, lakini kwa mawazo za watu una uchafu. Kuna watu wamekuvalisha uchafu ili Mungu ajidhihirishe ndani mwako. Ninaposema uchafu namaanisha unaweza kuwa wewe ni mhubiri mzuri, lakini watu wanakupaka matope. Hata kama huna matope kwa nguo, lakini jina lako lapakwa matope. Ni lazima lipakwe matope, ufanane kama chokora. Ndiyo neno la Mungu likatokee ndani mwako, likafikia watu kuwabariki, ili wanaodharau wadharau, watakaamini wakombolewe. Matope si kugagaa kwa matope. Matope si kujipaka udongo. Matope ni watu watakupaka. Lazima watu wakupake matope. Lazima watu wakuongee mabaya. Lazima watu, ili neno la Mungu lidhihirishwe. Unapotumikia Mungu na unaona vita vinainuka kanisani, si kupenda kwako na si mipango zako, yote ni mipango za Jehova. Lazima mwana wa Adamu atavuliwa uchi, atavuliwa mavazi abaki uchi. Lazima mwana wa Adamu atatukananwa. Lazima mwana wa Adamu atapakwa matope. Lazima mwana wa Adamu atasemwa. Lakini Yesu mwenyewe anatuambia, heri watakaovumilia mpaka mwisho wasiniache. Heri watakaonitumikia mpaka mwisho wasinidharau. Unaweza kuwa hata kanisani, watu wengi vinavyosababisha vita kutokea kanisani haikuangi dhambi. Si dhambi kanisani, ni pesa, sadaka, kwa maana ina dhambi. Sadaka ina dhambi. Sadaka ina dhambi. Ni kama sadaka ya matanga. Ukienda kwa matanga wasanye sadaka, waseme ni sadaka ya matanga, na wachukue waseme mbele, wachukue uende, utakatata kama una njaa. Utaambia hiyo sitaki, wacha nikufe na njaa yangu, maana ni sadaka ya dhambi. Sadaka ndio inaleta shida, mauaji, ugomvi, watu kuchukiana kanisani, ni sadaka. Kwa sababu hizo sadaka zote ni mioyo za watu ambazo wametupilia kanisani.
Mioyo za watu, na hizo mioyo zimeoza. Huyu mtu ndiye atoe, kuna kitu kimemuumiza. Hicho kitu ametoa na kukiacha kanisani na kwenda. Hebu sanya mioyo za watu waliotupilia vitupilio kanisani na uweke kwa ndoo na uangalie ndani. Ni kama mzoga. Kwa maroho ni kitupilio. Biblia inasema mpende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa bidii yako yote, na umpende siku zako zote. Mambo ya matatu. Usifanyie Mungu wako mzaha. Bado ungaliko na miaka. Wewe si kijana tena. Hata vijana wamebadilika. Wameanza kutazama Mungu wao. Anza kutazama Mungu wako. Weka imani yako mbele za Mungu. Biblia inasema kwa ajili hii mpende, kwa ajili hii mpende, kwa maana hii kwa ajili yenu mtoto amezaliwa. Kwa ajili hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee, ili atakayemwamini asipate mateso, bali apate uzima wa milele. Kwa ajili yako tu Mungu aliupenda ulimwengu. Hata kama unapitia shida, hizo ni shida na ni vita, ili usione mazuri ambayo Mungu aliandika kwako 2025, 2026, 2027. Mwaka wa 2025 ni mwaka wako. Umeingia ndani ya 2025, lakini hujadedicate miguu zako, hujatakasa miguu zako hata siku moja. Haujawahi jitakasa. Umeingia 2027, 2025, unaelekea 2026. Angalia 2024, angalia 2023. Hujawahi takasika miguu zako. Unakanyaga na miguu chafu. That's why Biblia inasema mahali popote miguu zako zitakanyaga nimekupa. Miguu mitakatifu. Mungu alimwambia Moses, toa viatu vyako kwa maana unaingia mahali nimekupa. Viatu vyako ni vile vya uaji, uliua ukaficha. Vua viatu vyako sasa uingie, ndio uone mazuri ya mwaka na shamba nililokupa. Kwa nini mwadharau Mungu basi? Ni kwa sababu hamsomi Biblia na kuelewa. Ushawahi fanyia miguu zako utakaso? Ushawahi washa miguu zako kwa madhabahu kwa ajili ya baraka? Ndio sababu unakanyaga kwa biashara hazikusikii. Unakanyaga kazini bosi anakataa. Unakanyaga kwa nyumba yako ya ndoa mnapigana vita. Because umeingia. Aliyekanyaga uchafu hata kanyaga kwa carpet. Aliyekanyaga kwa uchafu akiingia kwa nyumba, si yeye anatoa uvundo, harufu ni ya uchafu unaotoa harufu. Watu watatoroka mpaka uende unawe ndio ukuje watu wakae na amani. Unajua wewe unaweza sababisha nyumba yenu kusikalike kwa sababu kuna harufu inatoka mahali. Haujawahi nawa ukiingia tu au kutakasa miguu zako.
Unatarajiaje mtu mkubwa akuja aketi na wewe na hali miguu zako umekanyaga uchafu? Unatarajiaje kazini upate promotion na miguu zako zini chafu, zinatoa harufu ambayo haujui? Kuna mahali ulikanyaga, si wewe una makosa, ni mahali ulikanyaga ndipo panakutesa. Anamwambia mahali popote utakapokanyaga nimekupa. Why? Umenipenda, ukatii sheria zangu, ukatembea pamoja nami. Oh, mahali popote utakapokanyaga nimekupa. Chochote ambacho utaguza kimebarikiwa. Sababu gani? Umenipenda. Umenipenda. Mahali popote yani mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa bidii yako yote na kwa akili zako zote. Sheria tatu. Penda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Ukipenda Mungu kwa moyo wako wote, utapata manufaa gani? Number one, ukipenda Mungu kwa moyo wako wote, utamwabudu, utaimba saburi. Ukitembea una feel that uko naye. Ukiona mtu akimwasi unalia, maana unamtetea. Moyo wako haupendi siasa za maneno za wanadamu. Moyo wako haupendi vitina. Moyo wako haupendi magonganisho. Moyo wako unapenda Yesu, unapenda neno la Bwana. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Kama umempenda Bwana utamulilia. Wakati mwingine keti unajiuliza, unakaa peke yako unaanza kujiuliza, hata nikipewa ulimwengu wote, nipewe mali zote, itanifaidi na nini? Na nimkose Yesu, nimwache mwana wa Adamu, itanifaidi na nini? Amua kusema, wacha nimpende Bwana Mungu wangu kwa moyo wangu wote na kwa bidii. Bidii inamaanisha nini? Bidii ni kuamua. Nimekuwa na bidii. Nilipokuwa naenda mikutano za ibada, mali nilikuwa nashiriki. Watu wengi hujiuliza, Mungu unipa favor, Mungu unitazama kwa njia ipi? Ninajua nimekuwa na bidii, nimempenda Bwana Mungu wangu na moyo wangu, then nina bidii. Huwezi penda Mungu na ukose bidii, hautapata nchi aliyowapia baba zenu atawapa. Baba zenu hawakupata ile nchi kwa sababu hawakuwa wametakazika. Msipotakazika miguu zenu. That's why Yesu aliwakumbatia wanafunzi wake akawaweka pamoja, akawaambia, nataka kuwatawaza miguu zenu ili mpate kuingia katika nchi ambayo niliwatabiria. Kuna vitu vingi umetabiriwa, lakini huwezi ingia maana ya miguu zako. Miguu ndio zinakuingiza mahali. Miguu ndio zinakupeleka kazini. Miguu ndio zinakuingiza kwa biashara. Miguu ndio zinakuingiza kila mahali. Hata miguu zinaweza kupeleka mahali ambapo hata hujui. The same miguu zinaweza kupeleka hospitali, ukafika hospitali ulitembea mwenyewe. Ukafika hospitali, miguu zile zile zimekupeleka hospitali, zimekupeleka mochari. Kuna watu wanaanza safari, wanatoka kwa miguu zao, wamefunga nyumba, wameacha fedha kwa nyumba, wengine wameacha chini ya kitanda, wakidhani watarudi. Hawakurudi. Hawakurudi.
Kwa sababu hawakumheshimu Mungu na mioyo zao na akili zao na ufahamu wao. Penda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa bidii. Kuna bidii ambazo mimi huona hata hapa kanisani. Kuna bidii zinaitwa fake, yani si bidii. Nitasema ni nini? Ni kujionyesha. Haifai ujionyeshe. Bidii ni majukumu na utekelezaji wa bidii ya imani yako. Kwanza mpende Bwana Mungu wako ndio ukuwe na bidii. Huwezi kuwa na bidii na hujampenda Bwana Mungu wako. Ni uongo. Ni uongo, na narudia, haiwezekani. Ulimkubali Bwana, hakuna. Unaweza pata kuna dada anapenda kuoleka kwa mume, lakini hampendi, hawezi mzalia. Ndio nimeoleka na hata hawezi mfulia hata longi, hawezi, maana hajampenda. Hawezi mpikia, maana hajampenda. Lakini wameoana, lakini hawatapata mtoto. Kwa nini? Hampendi. Kuna watu hawapendi Mungu lakini wako kanisani. That's why wanapiga mpaka kanisa vita. Unajua kama upendi mke wako ama mume wako mtapigana tu vita, lakini mko kwa nyumba moja. Mtapigana kabisa. Because kuna ile kitu ambayo ya upendo imekosa. Inakuanga ni shida. Ama kazini, kuna mtu unaweza fanya naye kazi, mko kazini, lakini upendi hiyo kazi, but kwa sababu hauna kazi inabidi ukae pale kazini, but uipendi, uitaki, itakusumbua sana, itakusumbua sana, maana hauitaki. Kuna watu wanaopenda Mungu, wanaotumikia Mungu lakini hawamtaki. Hawa ndio wale Biblia inasema hawatapata baraka zenye Mungu aliahidi baba zao. Unajua nyinyi vijana, nyinyi walio hapa, nyinyi unanisikiliza, una baraka za baba yako, lakini hauwezi pata kwa sababu hujapenda mwenye aliahidi baba yako. Ukipenda mwenye aliahidi baba yako, hizo baraka utazipokea, lakini utakasike miguu zako. Takasika miguu zako. Kutakasika miguu ni kunawishwa miguu na mtu ambaye Mungu alichagua.